WWE, World Wrestling Entertainment, ni mchezo wa masumbwi ulioanzishwa Januari 7 mwaka wa 1953 huko Stamford, Connecticut. Mwanzilishi wa mchezo huu, Waingereza wanamuita founder, ni Jess McMahon ama Vincent J. McMahon. Ujaposikia mchezo huu, basi kuna jina la mwanadada ambalo hutalikosa kwenye mchezo huu. Leo litatupambia simulizi yetu ya siku ya leo.
Yes! The Rowdy Rousey making a beeline. And the baddest woman on the planet unloading.
Simulizi. Ronda Jesse Rousey alizaliwa mnamo Februari mosi mwaka wa 1987. Ronda alizaliwa Riverside, California. Ni binti wa tatu wa Ann Maria DeMasi na Ronald John Rousey. Mama yake alikuwa mwanajudo aliyepambwa. Alikuwa Mwamerika wa kwanza kushinda mashindano ya dunia ya judo mnamo mwaka wa 1984. Kwa miaka 6 ya kwanza ya maisha yake, Rousey alitatizika kuongea na hakuweza kuunda sentensi inayoeleweka kwa sababu ya apraxia, shida ya sauti ya watoto utotoni. Ugonjwa huu wa kutoongea unachangiwa na kuzungukwa kwa kitovu shingoni kabla ya kuzaliwa. Rousey alianza judo na mama yake akiwa na umri wa miaka 11. Rousey aliendelea na mafunzo na mama yake hadi alipokuwa na umri wa miaka 13, alipovunja mkono wa mama yake kwa bahati mbaya wakati wa mazoezi. Akiwa na umri wa miaka 17, Rousey alikuwa judoka mwenye umri mdogo zaidi kufuzu kwa michezo ya Olimpiki ya mwaka 2004 huko Athens. Rousey alishindwa katika mechi yake ya kwanza na mshindi wa medali ya fedha Claudia Hill kwenye mapambano ya kilo 63. Pia mnamo mwaka 2004, Rousey alishinda medali ya dhahabu kwenye mashindano ya dunia ya judo huko Budapest, Hungary. Mnamo Aprili mwaka 2006, alikuwa mwanajudo wa kike wa kwanza wa Marekani katika takriban miaka 10 kushinda mashindano ya A-level alipotoka kwa alama 5-0 na kutwaa dhahabu kwenye kombe la dunia la Birmingham nchini Uingereza. Baadaye mwaka huo, kijana huyo mwenye umri wa miaka 19 alishinda medali ya shaba kwenye mashindano ya dunia ya vijana na kuwa mwanariadha wa kwanza wa US kushinda medali mbili za dunia ya vijana. Mnamo Februari mwaka 2007, Rousey alihamia hadi kilo 70 ambapo aliorodheshwa kama mmoja wa wanawake watatu bora ulimwenguni. Alishinda medali ya fedha katika mashindano ya dunia ya judo ya mwaka 2007 katika kitengo cha uzani wa kati na medali ya dhahabu kwenye mchezo ya Pan America mwaka 2007. Mnamo Agosti mwaka 2008, Rousey alishiriki katika michezo ya Olimpiki ya mwaka 2008 huko Beijing, Uchina. Alipoteza robo fainali yake kwa bingwa wa zamani wa dunia wa Uholanzi Edith Bonski, lakini akafuzu kwa mechi medali ya shaba kupitia mabano ya repechage. Rousey alimshinda Ant Bonham na Yuko na kushinda medali ya shaba. Kwa ushindi huo, Rousey akawa Mwamerika wa kwanza kushinda medali ya Olimpiki katika judo ya wanawake tangu kuanzishwa kwake kama mchezo wa Olimpiki mwaka wa 1992.
Simulizi. Rousey alistaafu kucheza judo akiwa na umri wa miaka 21 baada ya Olimpiki. Baada ya kushinda medali yake ya Olimpiki, Rousey alishiriki ghorofa ya studio na mwenzake huko Venice Beach, California, na alifanya kazi tatu kama mhudumu wa baa na mhudumu wa chakula cha jioni ili kujikimu yeye na mbwa wake. Mnamo Novemba mwaka 2012, Ultimate Fighting Champion ilitangaza kwamba Rousey alikuwa mpiganaji wa kwanza wa kike kutia saini na UFC, Ultimate Fighting Champion. Rais wa UFC Dana White alitangaza rasmi kwenye mkutano na waandishi wa habari wa Fox Hanson dhidi ya Des kwamba Rousey ndiye bingwa wa kwanza wa UFC wa uzani wa bantam wa wanawake. Awali Rousey alipinga kutumia jina la utani alilopewa na marafiki zake Rondi, akihisi itakuwa ni kukosa heshima kwa wanamieleka wa kitaalam Roddy Piper.
I asked him, I was like, Mr. Piper, is it okay if I use your name, Rowdy? And he's like, oh yeah, I can, yeah, sure, whatever.
Baada ya kukutana na Piper takriban mwaka 2012 na mwaka 2013 kupitia Gene Lebell ambaye aliwasaidia kuwafunza wote wawili. Rousey alitetea taji lake dhidi ya Liz Carmouche mnamo Februari 23 mwaka 2013 kwenye UFC 157. Licha ya kunaswa katika jaribio la kugongwa shingo yake mapema kutoka kwa Carmouche, Rousey aliendelea na kutetea kwa mafanikio taji lake la bingwa wa bantamweight akishinda pambano hilo kwa dakika 4 na sekunde 49. Raundi ya kwanza kwa kuwasilisha kwa sababu ya kizuizi. Carmouche alizitenga taya za Ronda Rousey wakati wa pambano hilo. Ilitangazwa kwenye mkutano wa waandishi wa habari wa UFC 168 baada ya pambano kuwa Rousey angetetea ubingwa wa UFC wa uzani wa bantam wa wanawake dhidi ya mshindi wa medali ya Olimpiki na mpiganaji mwenzake Sara McMann ambaye hajashindwa katika halfa kuu ya UFC 170 mnamo Februari 22 mwaka wa 2014. Rousey alishinda pambano hilo kwa TKO baada ya kumwangusha McMann kwa goti mwilini zaidi ya dakika moja katika raundi ya kwanza. Hii iliashiria ushindi wa kwanza wa Rousey katika taaluma yake kupitia mbinu nyingine isipokuwa ya armbar. Kusitishwa kulisababisha mabishano, huku baadhi ya waandishi na wahudumu wa michezo wakipata kabla ya wakati. Mnamo mwaka wa 2014, Rousey alitajwa kuwa mmojawapo ya Impact 25 ya ESPNW. Rousey aliwahi kuchumbiana na mpiganaji mwenzake wa UFC Brandon Schaub. Mnamo Agosti mwaka 2015, Rousey alisemekana kuwa kwenye mahusiano na mpiganaji wa UFC Travis Browne ambaye alimpiga Schaub katika mapambano mwaka wa 2014. Baada ya picha ya wawili hao wakiwa pamoja kuonekana kwenye Twitter na mkewe aliyeachana na Brown Jani Ree Webb akawashutumu wawili hao kwa kuonana. Rousey na Brown walichumbiana mnamo Aprili 20 mwaka 2017 huko New Zealand na kuoana mnamo Agosti 28 mwaka 2017 katika jimbo la nyumbani la Brown, Hawaii.
Got me feeling drunk and high, so high, so high.
Feeling drunk and high, so high, so high.
Mnamo Aprili 21 mwaka 2021, Rousey alitangaza kwenye chaneli yake rasmi ya YouTube kuwa alikuwa na ujauzito wa miezi 4 ya mtoto wake wa kwanza.
How do I put this? Pow! 4 months pregnant. Oh, what? You didn't even know. Last 4 months. Woo! Yeah.
Mnamo Septemba 27 mwaka 2021, Rousey alijifungua msichana aliyeitwa Lienk Eka Maklapukolianapo Brown.
Simulizi.